Ni nguvu ya kulipua. Na nguvu hii ni nguvu pia ni nguvu ya kusababisha kuumba au kuleta mabadiliko katika eneo ambalo unakuwako. Ndio maana nasema wewe wa jana hutakiwi kuwa wa leo. Wa mwaka jana na wa mwaka huu unapaswa kuwa tofauti. Usikubali kuwa yule yule wala usikubali kurudi chini. Daima kila siku unapomaliza mwaka uone hatua ambayo umepiga kwenda mbele, kiroho na kimwili pia. Tunaona Musa anaagizwa, tulisoma hilo andiko sitalirudia, ila anawakumbusha Bezaleli. Mungu anasema Bezaleli nimemuita kwa jina lake huyu jamaa, alafu nimemjaza roho yangu ili akawe tu mbunifu. Shalom Temple nawaombea Mungu awajaze roho wake muwe wabunifu. Roho Mtakatifu akija juu yako tunatarajia kuona mabadiliko. Tena sio mabaya, mazuri. Lakini pia tuliangalia jana kwa kina, dunamis ni nguvu ya kutenda miujiza, miracle working power. Nguvu ya kutenda. Mahali popote unapoona muujiza umetokea ni aina ya nguvu hii dunamis. Amen. Lakini pia tuliona kwamba ni nguvu iliyo dhahiri, inashikika, tangible, unaweza kuihisi, na ni nguvu inayolipua. Walipopokea Roho Mtakatifu, Yerusalemu ilipinduliwa. Na walipofika Antiokia wakasema, jamani, wale jamaa waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Amen. Ni nguvu ya kuleta mpenyo. Tunaona Israeli, tuliangalia mfano wake jana na tutaanzia hapo sasa kuendelea mbele. Tuliishia mitaa hiyo, tutaanzia hapo kuendelea mbele, tuone Mungu anatupeleka wapi siku ya leo. Mungu anamwambia Musa, Musa, huko ninakowapeleka taifa, mataifa walioko kwenye hiyo nchi ya ahadi, wana nguvu kuliko ninyi. Nakumbuka jana nilisema hapa, Mungu wetu ni mbabe. Maeneo ambayo anaenda kukumilikisha hakupeleki maeneo manyonge manyonge, anakupeleka maeneo tata, kwa sababu yeye ndio mtata. Si anaitwa Bwana wa vita. Yaani kama kuna vita duniani yuko bosi wake, ni Mungu wetu sisi hapa. Yeye ndio muasisi wa vita. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakuleta Kahama, una kamtaji kadogo, atakuweka katikati ya watu magiant wenye mitaji mikubwa, halafu wanafahamika. Mungu wako ni mkuu sana. Musa akasema, Mungu aliniambia kweli majamaa yana nguvu kuliko sisi, hebu nitume na wapelelezi tuthibitishe. Kweli wakarudi wakasema uchumi mzuri, kila kitu safi, ila kuna majitu. Tulipoyaona tulijiona tuna mabawa na tumekuwa panzi. Unafahamu wale gugwa. Yoshua akasema ni hivi, au jamaa na ukubwa wao wote ni chakula chetu cha asubuhi kwa huyu Mungu tuliye naye. Daima usiogope vita. Tena ukubwa wa vita ndio unakuambia ukubwa na umuhimu ulionao wewe.